Mtazamaji, ni jioni nyingine imekuwa safi zaidi. Asubuhi tulipofika katika mji wa Makueni County, nilikwambia kwamba tuko na sherehe ya mama ambaye mama amefunja historia ya kuishi miaka mingi katika dunia. Kwa hivyo mtazamaji, nimekuambia kwamba tukiangalia nyuma ya hema yangu hapa, sherehe imefanyika safi zaidi. Watu wamesherekea, japokuwa ilikuwa ni mama ameaga dunia, lakini watu wamesherekea kwa furaha. Kwa sababu gani? Mama amekuwa na umri wa miaka 126. Hiyo ni kufunja historia, sio kitu ya kawaida. Kwa hivyo sasa, mtazamaji, tumefanya moja mbili, tumemaliza, na sasa lengo letu sasa hivi tunataka tukute mtoto wa mama mmoja ili tukaweza kumuuliza swali kuhusu venye kumeendaje, wachukuu tuwaulize kunaendaje katika hii familia, kwa maana imekuwa kwamba si kawaida. Watu katika hii familia huwa wanaishi katika miaka isiyo ya kawaida, miaka mingi, na maana ya kwamba kuna siri fulani Ukambani ambayo tunafaa tuisikize, kunaendaje na kutafatikanaje. Kwa hivyo mtazamaji, usisonge, kaa hapo hapo, tumkute baba, tumuulize swali, wachukuu tuwaulize swali na mambo yataenda safi kabisa.
Naitwa Caroline Mwikali.
Caroline, kwenyu ni sehemu gani hapa?
Kwetu ni hapa, nimelelewa hapa, nikakua hapa. Shosho alikuwa kama mamangu, nilikuwa namjua kama mamangu. Ni shosho yangu lakini nilikuwa namjua kama mamangu sababu niliachwa na mamangu nikiwa na miaka 3. Up to now akanipeleka shule nikasoma hadi secondary. Up to now, okay, I struggled in life wakati mamangu aliniachanga, nilikuja nika become very sick, lakini yeye hakuwahi give up na mimi. Kwangu nasikia ni kama nimeachwa na mtu wa maana kwa maisha yangu, sababu hakuna mtu mwingine alikuwa anakaa chini ananisikiliza nikimwambia shida zangu isipokuwa yeye. Hakuna mwingine nilikuwa nakuja namwambia ninataka hii anakosa kunisaidia isipokuwa yeye, sababu nikiendea maanti zangu na maanko zangu, tuseme anti yangu mmoja ndio alikuwa so keen na mimi. Wengine walianza tu kuanza kunisaidia saidia hivi karibuni. Huyu mwenye anaitangwa Musili, huyo ndiye alikuwa akinisaidia, at least niona at least hata shosho akienda nitabaki na mmoja, at least najua huyo atakuwa kwa upande wangu.
Asanteni sana. Sasa dada, nikuulize, unajua kulingana na venye umetoa hadithi yako ni hadithi ya huzuni sana, hadithi ya kugusa sana. So kuna watazamaji wale wanakutazama labda na wao wanapitia hali kama yako, si ni kweli? Sasa je, ungependa kuwapa jambo gani ya kwamba katika hiyo hali uliyopitia ukajipa moyo? So ni jambo gani ungependa kuwapa watazamaji, waambia kwamba katika hii hali usifanye hivi?
Kwangu kila kitu inakuwa kujanga kwa sababu mimi nimekubali shosho yeye aende alale salama, na kile kingine wakubali tu situations, sababu I passed a lot, sababu ndio maana unaona hata niko strong, sababu shosho alikuwa hata ashaniambia hata nikienda jua nitakuwa kama kivuli nyuma yako, nitakuprotect kila wakati. So mtu asi give up na life, bado kuna mbele yako kuna kitu ingine inakuhitaji, pia kuna watu wengine bado watakuwa wanakuhitaji.
Sasa katika hii boma leo nimeona ya kwamba imekuwa ni furaha zaidi. Nimeona mang'ombe zimechinjwa. Kwa traditional yenu kiufupi, ni kama traditional yenu ya Kiukamba ya hapa Ukambani. Ni siri zipi ambazo zipo inakaa watu wengi sana wa Ukambani wanaishi zaidi? Ukifuatilia historia, Wakamba huwa wanadumu kwa miaka mingi. Je, ni siri gani iliyoko katika Ukambani?
Siri iliyopo, tuseme kwa mfano, watu wenye huishi miaka mingi ni watu wenye walizaliwa kitambo. Kama sahii shosho ni mtu wa 1895, na watu wa hiyo miaka hawakuwa wanalelewa na zile vitu tunakula siku hizi, vitu za kuharibu miili nini, mafuta mingi. So hizo vitu zenye wamekuwa wakitumia hizo miaka, vitu za shamba nini, ndio zimewawezesha kuishi maisha yenye wameishi, kama shosho ameishi miaka 100 na zaidi.
Asanteni zaidi. Kwa hivyo unadai kusema ya kwamba siri ni kwamba watu, kwa hivyo watu wa siku hizi wa Ukambani, vijana wa siku hizi, wa umri wa siku hizi hawafiki katika umri ya kitambo. Vipi, au unamaanisha vipi? Kwa maana umesema ya kwamba watu wa kitambo huwa walikuwa wanatumia vitu kitofauti na wa siku hizi ni kama labda wanatumia vitu ambavyo hazieleweki, si unaelewa? Kwa hivyo vipi utasema hapo? Kumalizia tu.
Ile kitu naweza sema kwa saa hii vile watu wamekuwa wakikula chakula mbaya, kutumia Mingi yenye haisaidii mwili ama haikuruhusu haifanyi, haitumii, that is, unatumia vitu mingi mbaya zenye ya kemikali mingi zenye zinaharibu mwili.
Chemicals.
Ndio maana unaona vijana wadogo wanaanza kugonjeka mapema, magonjwa mbaya mbaya, unakufa haraka na inakunyima ile raha ya kuishi miaka mingi.
Asanteni sana mtazamaji, kwako studioni nimesema ya kwamba ndugu ametupa siri moja kidogo tu, ijapokuwa tunatafuta wengine tena tupate siri yao ni ipi, lakini siri yenye mimi pia nitakuipia ni kwamba siku hizi huwa tunatumia kemikali ambazo zinaharibu miili zetu. Wale watu wa zamani kama shosho mwenye ameaga ni mtu wa zamani sana, ukisikia ni mtu wa 18 kama unaelewa ni miaka mingi zaidi. Kwa hivyo wamesema ya kwamba kuna vitu zile zamani watu walikuwa wanatumia, siku hizi hatufanyi. Kwa hivyo mtazamaji, wacha tutasikia uondo mwingine kulingana venye umeishi na shosho kwa hii miaka yote, kwa maana wewe ni mtoto wanu, unajua umeona mingi, umepitia mingi. Ni secret zipi zimekuwa kutoka nyuma, ama ni siri zipi zile kutoka nyinyi mkuwepo watoto? Unajua kuna mengi mnayafahamu kuliko sisi ama kuliko watoto wako. Ni siri gani zile ambazo ziliokuwepo? Labda mama yako alikuwa anakuambia kwamba mtoto wangu usikule hivi ama usifanye hivi na hivi, ni mbosa akaishi katika hii miaka. Kwa maana tunasikia kwamba katika hii familia watu huishi kwa miaka mingi. Ni ukweli ama ni uongo? Wanaishi ni siri gani sisi wa Kenya labda tusikia kwamba siri fulani ni hii, ama na sisi unajua, na sisi pia tunataka kuishi miaka mingi, hatutaki kufa ovyo ovyo. Hebu baba tusaidie.
Katika hii jamii yetu ya Bayaka, hata baba yangu, hata tuseme hawa watu wa zamani hawa wamekaa sana, sababu walikuwa wanapenda kulima, wanatoa jasho, walikuwa wanapenda kutembea sana muda mrefu. Kama sana sana walikuwa wanaweza kutoka hapa Makueni County wanaenda mpaka hata Mombasa na mguu.
Siku hizi sasa tumezoea tukienda hapo mbele ni pikipiki, kwa hivyo hiyo ndio inatuua.
Hiyo ndio inavuja maisha ya binadamu, ya vijana.
Sasa siri ni kwamba kuna kazi ambazo wale watu wa zamani walikuwa wanajitolea kufanya ambamo vijana wa siku hizi ama watu wa kisasa hiki hawakifanyi. Kwa hivyo mzee, nikuulize, je, tuseme ya kwamba tukianza kufanya hizo kazi ngumu ngumu, tujitolee kama eneo la kupanda pikipiki, tutembee kwa miguu, kwa hivyo tutaweza kuishi kidogo?
Ya, tutajaribu kuishi kidogo, manake watu wengi wamefunjwa funjwa miguu na hizi motorbike, hizi magari. Kama mimi saa hii niko na miaka 56 na huwa najaribu kutembea vile na nilikuwa naona mamangu akitembea. Mamangu alikuwa mtu wa biashara, alikuwa anabeba kiondo ama ngunia ya kilo 50, anaenda kilomita kaa.
Kwamba mama mwenda zake ni mtu amepotea, ni shujaa, ni shujaa. Kwa maana hata penye tumefika katika hii boma lenu hapa, tumepata watu wamejaa. Ni mama ameaga dunia, lakini nimeona watu wana furaha, watu wanashangilia, kwa maana nimeona hata ng'ombe zimechinjwa eneo ile, vyakula zinaandaliwa. Yani ni njia moja kwamba watu wamefurahia, watu wanasherehekea. Mama ni kama ni mama ako na uhusiano mzuri sana na watu. Hebu tuambie uhusiano wake na watu ilikuwa namna gani?
Mama wetu alikuwa uhusiano mzuri na watu, manake alikuwa akilima hizo mashamba zake zilikuwa mashamba kubwa, alikuwa akiajiri watu kibarua kwa hizo mashamba. Kwanza, kitu ya kwanza, mtu akifika kwa mboma yake alikuwa amepata ametengeneza chai na sufuria ya kilo 50. Mangu alikuwa ananiambia nimuombee yeye alale, alikuwa naona anateseka, na vile mateso yake aliteseka, mimi ndio naona mimi nilijikaza, sababu Mungu alimpatia njia ya kwenda kupumzika. Yaani nisione hii mateso alikuwa anateseka na nikaifurahia. Singependa ati nianze kulia ama kufanya nini, nilijikaza.
Kweli. Sasa mzee, sherehe ya mama ama harusi ya mama imefanyika, nimeona watu wamekuja, watu wameimba kwa furaha. So kuna furugu fulani imetokea tangu shosho aage ama tangu aage, kuna watu kusema kwamba oh, bla bla bla. Hebu sherehe ya mama imeendaje? Ni harusi imeenda salama ama ni harusi ilikuwa na furugu furugu kidogo?
Haikuwa furugu, isipokuwa ile watu walikuwa wanaongea vitu zile hazikueleweka kwa boma.
Watu walikosa maneno.
Hata kosa maneno, manake nilikuwa mimi mwenyewe nikisema Mama yetu ametuacha, na mama yetu ni mtu amekula chumvi. Mama yetu hii nguvu alikuwa naye ndio akai miaka yote. Hakuwa anakula hizi mafuta ya inatengenezwa siku hizi. Alikuwa anakula mboga ya kunde hii ya
Ataishi miaka mingi. Sasa unajua kuna hichi kisasi kama sisi sasa vijana tumekuja. Sasa ni ushauri gani utasatuba angalau tuambia kwamba watoto wangu ama vijana wangu msifanye hili na hili, punguza hii na hii, ili angalau mjaribu kuishi miaka mingi katika hii dunia.
Mimi nikiwashauri wa vijana, nafaa niwaambie muwe kwanza sana sana mkikaa karibu na wazazi, msiwe na vichwa ngumu, kwa sababu ukiwa na kichwa ngumu kuna vitu mingi hutaelezwa na mzazi, na hapo ndio sasa utaona maisha yako yameanza kuwa kidogo. Mimi nilikuwa nakaa na wazazi kama hawa, hata mpaka saa hii natembeanga na wazee wazee kabisa wa vigongwe, wananieleza maisha ya kukaa ndio nikae zaidi. Yeah.
Sasa siri ni kwamba tukae na ficho ya kwanza watu wa kusikiza wasasi na tutembee sana sana na wazee ili tupate siri.
Ya maisha kwa wazee hawa wanazeeka zaidi, sio hawa vijana. Vijana mkitaka kukaa vizuri, mkae kama huyo shosho, mnakaa na watu wale wamekomaa akili.
Oh, oh, we nenda, nenda salama wewe, nenda, nenda salama, we nenda, tutakutana mbinguni, we nenda. Safiri we, safiri, we safiri salama, safiri, safiri mwanangu, safiri, tutaonana tena, tutaonana, safiri, we safiri salama, safiri, tutaonana tena.